Asanteni sana, asanteni sana. Kina mama hai, kina mama hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tafadhali mnaweza keti. Thank you very much. Kwanza wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe kina mama wa maendeleo ya wanawake, karibuni sana. Karibuni hapa katika makao haya ya Rais wa Kenya. Najua wengi wenu mumekuja hapa siku ingine, ni kweli? Kuna wenye wanakuja hapa mara ya kwanza? Hebu nione wale wanakuja hapa mara ya kwanza. Haya, karibuni sana. Karibuni sana. Unajua, kuna mtu mmoja alikuja akalalamika kwangu. Kaniambia State House ni mahali ya mabalozi, marais na wale wengine, lakini sasa siku hizi tukifika State House tunakuta tu watu raia wako huko wana sijui. Akajaribu kuniambia ati nimeteremsha kiwango ya State House, lakini nikamwambia nimeinua hali ya wananchi wafike kwa State House. So karibuni hapa leo. Na mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli mingi. Mara mtatusaidia kuchunga watoto. Nyinyi ni wakulima sugu sana. Nyinyi ni wafanyabiashara. Kwa hivyo kupata nafasi sio rahisi. Lakini mimi nawaomba mkipata nafasi ingine kidogo mnitembelee tena. Si ndio? Asante sana, asante sana. Mimi asanteni. Asanteni sana. Mama Mheshimiwa patron wetu, Mama Beth Mugo, the Council of the Wise. Nimeambiwa ya kwamba kuna watu Council of the Wise wako hapa. Chairperson wetu wa maendeleo Mama Rehab Muhiu na kina mama wote. Mimi nimefurahi sana kwamba nimepata hii nafasi ya kukutana pamoja na nyinyi. Kama vile imesemekana hapa, maendeleo ya wanawake is a household name. Ni tukilelewa sisi tulikuwa tunajua kuna maendeleo ya wanawake. Na maendeleo ya wanawake imeshiriki katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, sio wanawake peke yake. And I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful, you have made our country better. Na mimi nasema asante sana. Mimi nawashukuru vile vile kwa wale wote ambao wametushika mkono. We are all products of women support. Mimi nikiwa mbunge, wengi walinisaidia nikawa mbunge ni kina mama. Ukiona katika uchaguzi uliopita, kwa wale watu wengi walinipigia kura, kina mama walizidi wanaume. Na mimi nasema kwa kina mama wote wa taifa letu la Kenya, asanteni sana. Nawashukuru vile vile, nimefanya kazi na kina mama wengi na nimepata nafasi ya kufanya kazi na kina mama katika viwango tofauti tofauti, na nimegundua ya kwamba ni ukweli ya kwamba what a man can do, a woman can do better. Na pia nikatambua ya kwamba if you want something said, give it to a man. If you want something done, give it to a woman. Si ni kweli? Na vile mumesikia hapa leo tuko na mawaziri, baadhi ya mawaziri ambao ni kina mama. Na nimepata nafasi mzuri sana wa kufanya kazi na wao. And I can be a witness that women can be better leaders. Hapa vile mumeona tuko na mama anaitwa Askul Beatrice kutoka Turkana. Wakati nilipata nafasi ya kumchagua mmoja waziri kutoka Turkana na tukashauriana na former prime minister, tukasema let us have the first woman Turkana girl to be a cabinet minister of the Republic of Kenya. And I can say mimi nimekuwa mwenyekiti wa East African Community. Na I can bear testimony that Beatrice Askul has been an outstanding minister for East African Community. Under her leadership, we have seen, under her leadership tumeona hatua kubwa tumefanya kama jumuiya ya bara la Afrika Mashariki. Here in our midst, nyinyi mnajua mimi pia ni champion wa mambo ya mazingira ama the convener of the heads of state of Africa on matters climate change. And Mama Deborah here, Mulongo, who is my minister for environment, has been outstanding. Kenya today has a premier position and a voice in our continent on matters climate change because of the contribution of Deborah. Leo hapa, miaka mitatu iliyopita, tulikuwa na watalii 1.4 million. Lakini ndani ya miaka mitatu huyu mama Rebecca Miano, kufikia mwaka huu tulikuwa tumefikisha watalii milioni 2.5. Here nikiwa hapa, mnajua tumekuwa na matatizo pale ya ugaidi, terrorism. Today working with Soipan Tuya here. Again, the first Maasai girl to be a minister in the government of Kenya. We are undertaking the largest transformation of our military under the leadership of Soipan Tuya.
Here in our midst, nyinyi mnajua one of the largest programs, ile kazi kubwa serikali ya Kenya inafanya ni mambo ya affordable housing, kujenga masoko, kujenga hostels na hiyo program yote kubwa. Waziri ambaye anasimamia, wacha niwaeleze kina mama so that you understand. Ile budget kubwa zaidi tumefanya kwa miaka 3 kama serikali ya Kenya, ile kandarasi nyingi ambazo tumepatiana, kandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 650 inasimamiwa na huyu mama anaitwa Alice Wahome. If anybody had doubt as to the capacity of women to lead, there is evidence and testimony in the women we have in the cabinet of Kenya. Kwa hivyo nataka nyinyi wamama mjiamini na mjue you can provide leadership in Kenya. Tunaelewana? Yale nimesema hapa ni machache. The first woman attorney general in the Republic of Kenya, Mama Dorcas, Owuor, she's here. Oduor, she's not here today, but I can tell you, nilikuwa na matatizo makubwa sana na mwingine ambaye alikuwa hapo incompetent, ajielewi, mpaka Mama Dorcas akafika. Leo kazi ya serikali inatembea kama risasi pale kwa ofisi ya AG. Nyinyi mnanielewa? So nawaambia hivyo ndio mjue kama wamama ya kwamba your contribution in the Republic of Kenya, in the leadership and progress and development of our country matters, is significant and is consequential. Kwa hivyo mimi nawaenzi, mimi nakubaliana na viongozi wenu ya kwamba we must mainstream the participation, the place of women and the place of maendeleo ya wanawake as we go forward. Mimi vile vile, kwa sababu nimefurahi kuwapokea hapa leo, na wakati nilipata habari ya kwamba mlikuwa na AGM, na katika hiyo AGM mkasema ya kwamba mnataka kupata nafasi pamoja na mimi, nikasema ni vizuri tuonane. Si ndio? Na nimefurahi ya kwamba kuna wamama kutoka kila sehemu ya Kenya. Si ndio? Wamama wa kutoka Nyanza wako hapa. Si ndio? Amoso ujo dhurua. Jodhurua umor. Jodhurua untie. Ehe. Tuko na wamama kutoka Western. Wamama wa Western muko? Wamama wa Western muko? Mirembe. Muli moyo. Muli balamu. Karibuni Nairobi. Nimeambiwa ya kwamba kuna wamama kutoka Bonde la Ufa. Si ndio? Kutoka kule Turkana na Mata. Very good. Nimeambiwa kuna wamama kutoka hapa katikati, wapi sasa? Masaini. Ehe. Enda Suba. Meisisi Olaitoriani. Ehe. Wamama kutoka kule Rift Valley ya Chamgei. Oamune. Very good. Tuko na wamama wa kutoka Northeastern, si ndio? Wamama wa Northeastern muko? Wamama wa Northeastern, assalamu alaikum. Wamama hoye. Tuko na mama wa kutoka Marsabit na Isiolo wako hapa? Bultin Naga, Nageni Mbadada, Yoya. Asanteni sana, karibuni, karibuni. Haya, naambiwa Naambiwa ya kwamba tuko na wamama kutoka kule Meru, Tharaka Nithi na kule Embu, si ndio? Wamama muko? Mogeni, mogeni kaire, mumekaribia Nairobi, karibuni sana. Tuko na wamama kutoka katikati ya Kenya hapa Mlimani. Wamama muko? Moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hende ciothe. Ehe, naambiwa tuko na wamama kutoka Ukambani. Mbaito muyaseo, muyaseo inge, muyaine museo na mavinda onthe. Karibuni Nairobi. Ehe, tuko na wamama kutoka Pwani. Wamama wa Pwani muko? Pwani hoye! Kina mama hai, Similani, Mjisimila, Malamato. Asanteni sana, karibuni Nairobi. Nimefurahi sana. Kuna wamama kutoka wapi? Oh, kuna wamama kutoka Kisii. Abantu ba minto mbuyamore. Mbuyamore naende. Ehe, tunasema Nyasaye no muya. Chinga kichionzi. Karibuni Nairobi. Kuna mama wamebaki wa wapi? Nairobi. Kanairo hamjambo. Watu wa Kanairo ni watu wa Kiingereza mingi. So, nimefurahi sana kwamba maendeleo ya wanawake inaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio inatusaidia kuweka kina mama wetu pamoja. Mimi nataka kusema mambo machache kwa sababu nyinyi mlinipatia kazi, watu wa taifa la Kenya wakiwemo kina mama, zaidi kina mama, mlinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Na kwa sababu mumefika hapa, mimi nataka niwaeleze ile kazi mlinipatia nimefikisha wapi. Ama unajua kila mtu akipatiwa kazi lazima achunge hiyo kazi na aseme hiyo kazi amefikisha wapi. Kwanza, mliniambia nitengeneze mambo ya uchumi. Mnajua pale 2023 tulikuwa na matatizo makubwa, dola ilikuwa imepanda, inflation ilikuwa imepanda, interest rate ilikuwa imepanda, na mkanieleza ya kwamba nitengeneze mambo ya uchumi. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kuna kazi kubwa sana tumefanya. Mengine tumeamua yalikuwa ni mazito, mengine tumeamua hayakuwa ni rahisi, lakini kwa hayo yote tuliyofanya, leo uchumi wa Kenya haiko mahali ilikuwa 2023. Uchumi wa Kenya leo iko imara, iko thabiti, and without fear of any contradiction, I stand before you to tell you our economy is now stable. Inflation ilikuwa 9.6%, sasa iko 4.4%. Dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeteremsha chini imekuja 129. Mnanielewa? Interest rates zinakuja chini. Na uchumi ya Kenya sasa ni namba 6 kwa ukubwa katika bara letu la Afrika. Nyinyi mnakumbuka 2022 tukifanya uchaguzi, watu wengi walikuwa ndani ya Fuliza. Watu milioni 4 walikuwa wamezama ndani ya Fuliza, walikuwa wameweka blacklisting. Mimi nikawaeleza tutanyorosha uchumi, tutabadilisha maneno ya tutatengeneza a different way ya kuhakikisha ya kwamba watu wengi ambao wanakopa pesa kidogo wasiumizwe.
Wale wote walikuwa ndani ya Fuliza tuliwatoa wote. Ni mnanielewa? Tukaanzisha Hustler Fund. Tukasema kila mtu ukitaka kukopa pesa kidogo, enda hapo kwa Hustler Fund, sio lazima ujue mtu yeyote, unachukua pesa kidogo, 500, 1000, 5,000, 10,000, unafanya biashara, unarudisha, unasonga mbele. Hapa kwa hii mkutano hakuna mtu hana akaunti ya Hustler Fund. Na ndio ukweli. Si kila mtu ako na akaunti ya Hustler Fund hapa? Tukisema ukweli. Sijasema kama umelipa ama hujalipa, nimesema tu kama hebu nione watu wako na akaunti ya Hustler Fund hapa. Sababu unaona niliwaambia tutawapanga polepole. Si namna hiyo? So leo kuna watu wengi, kila siku watu wanachukua milioni 50 kutoka Hustler Fund every day, na wanalipa, wanasonga, wanaenda mbele. Jambo la tatu, mimi niliwaeleza ya kwamba nchi haiwezi kusonga mbele kama hatuna akiba. Ndio Waswahili wakasema akiba ifanye nini? Akiba haiozi. Na ndio nikawaeleza kama taifa, we must have and enhance the culture of saving. Na kina mama wanaelewa sana mambo ya saving, si ndio? Wanaelewa sana mambo ya akiba, lakini lazima tuwe na hazina ya akiba ya taifa. Akiba yetu ya hazina ya taifa inaitwa National Social Security Fund. Tulikuwa tunaweka akiba yetu pesa kidogo sana. Mimi na Mheshimiwa Rais aliyenitangulia Uhuru Kenyatta, tukakuja tukabadilisha, lakini tukasumbuliwa hapo kidogo kotini, nini nini nini, kelele, lakini mwisho sasa tumeweka hazina hiyo mahali pazuri. Kwa miaka 3, wacha niwaeleze kina mama, in 3 years, because we have changed the contribution structure ya our social security, in 3 years ile pesa tuliweka katika hiyo hazina kwa miaka 60 mpaka 2023 ilikuwa 312 billion, lakini kwa miaka 3 tumeongeza from 312 billion leo ni 670 billion. In 3 years, kwa miaka 3, we have doubled what we saved in 60 years. Kwa mapenzi ya Mungu, kufika mwaka ujao tutakuwa tumefikisha pale kwa NSSF trilioni 1. Ninyi kina mama mnajua kuhesabu trilioni? In kufikia mwaka ujao. Sasa niwaulize, kama tuta save 1 trillion by next year, hebu mniambie kwa miaka 5 hiyo pesa itakuwa imefika ngapi? Kwa miaka 10 hiyo pesa itakuwa imefika ngapi? Kwa miaka 20? Kwa miaka 20 hatutakuwa tunakopa pesa huko China, tutakuwa tunafanyia biashara yetu, kujenga barabara nini, pesa yetu ya Kenya. Unajua Biblia inasema yule mwenye kukopesha ni mtumwa ya yule amekopa, si ndio? Mwenye kukopa anakuwa mtumwa ya yule amemkopesha. Hatutaki kuwa taifa ya watumwa ya nchi zingine. We want to be our own masters and take charge of our own destiny. Nyinyi mnanielewa? Yes. So that is what we want to do, and that's what we have done. So I am very confident about the future of our country because we've stabilized our economy, we've grown our savings, and we are making progress. Jambo la pili, mulinieleza ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo Wa taifa letu, na ni lazima tuhakikishe ya kwamba tuko na chakula ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Na ni lazima ndio hiyo kazi ifanyike, lazima tusimamie kilimo kwa njia mzuri. Pale nyinyi mnakumbuka pale 2023 watu walikuwa kwa hii town wameweka sufuria kwa kichwa, unga, si ndio? Si mliwaona ama hamkuwaona? Kwa sababu unga ilikuwa imefika 240. So nikakuja hapa, tumenyorosha kilimo. Kwanza tulisajili wakulima wote. Sasa tuko na 7.2 million farmers. We know them, tunawajua. Huyu ni mkulima wa mahindi, huyu ni wa ngano, huyu ni wa makademia, huyu ni wa chai, huyu ni wa kahawa, huyu ni wa miwa, huyu ni wa ule. Hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Namba ya pili, tukasema tupunguze gharama ya kuzalisha kilimo yetu. Ile mbolea ilikuwa 7,000, tukalete chini ni 2,500. Tukasema ya tatu, tufukuze wakora. Unajua kulikuwa na wakora wengi, cartel, brokers, wezi huko katikati. Tukasema hawa watu tuwafungie virago watoke. Na walikuwa watu wajeuri sana, watu kiburi mingi, watu walikuwa wamekolea mpaka mkanisikia nikawaambia mambo ni mangapi? Sasa mungetaka nifanye nini? Kama watu wako na kiburi na watu wamekolea na watu wako na kisirani, si lazima niwaambie mambo ni mangapi? Nikamwambia mambo ni matatu. Ndio mkaona hawa wakora wote tumewatoa. Leo wamama hai, kwa sababu number one, tumeregister farmers properly. Now we know who they are, what they are doing, and how do we support them. Number two, we have lowered the cost of production. And number three, we have gotten rid of middlemen and brokers and cartels and crooks. Leo watu wa Western wako hapa, si ndio? Kilimo ya sukari ilikuwa imekwama, kilimo ya miwa ilikuwa inakwama. Mkulima anapeleka miwa yake, anangojea mwezi 6, mwaka moja, hajalipwa. Wale wafanyikazi wa kampuni hawalipwi. Mimi nilikuwa natumia pesa ya serikali kwenda kuwalipa. Lakini leo tumebadilisha usimamizi, tumetoa brokers, tumetoa cartels. Leo mkulima wa miwa analipwa every 7 days. Not 6 months, not 1 year, every 7 days. Wafanyikazi wa hizo kampuni zote wanalipwa mshahara kama wafanyikazi wengine katika kampuni zingine. Nyinyi mnanielewa? Na kwa mapenzi ya Mungu tumepunguza sasa ile sukari tunaagiza kutoka nje. And in 3 years, God willing, in 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. Yes. Wakulima wa kahawa wako hapa. Ni kweli ama si kweli? Kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 50, shilingi 70 kwa kilo moja. Mtu mmoja alikuwa ni broker, yeye ni farmer, yeye ni miller, na yeye ndiye ananunua kahawa pale Coffee Exchange. Mtu mmoja anakoroga wale watu wengine wanakuwa watumishi wake. Nyinyi mnanielewa? Tukanyorosha hiyo maneno ya kahawa, tukasema kila mtu apatiwe leseni moja. Leo kama kuna hapa wakulima wa kahawa watakuwa ni washahidi wangu. Kahawa ilikuwa inauzwa 50, 70 shillings, leo inauzwa 120, 130, 140, 150. Tunaelewana? Yes, that is the progress we are making as a nation. Kwa sababu tulisema tukisimamia kilimo vizuri, leo Nilipatiwa taarifa juzi na Waziri Mutahi Kagwe na watu wake. Ile pesa tumepata mwaka wa 2025 kutoka kilimo ya chai ni 219 billion Kenya shillings. The highest in Kenya's tea growing in Kenya. Nyinyi mnanielewa? So we are making progress. Kilimo tumeiweka vizuri, na sasa hatua tumepiga sasa ni kutafuta soko mpya. Katika hii kiwanja hii nilikuwa nimeketi hapo na Vice President wa China 7 days ago. Amekuja kuweka sahihi kufungua soko ya China kwa makademia, kahawa, chai, avocado ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Sasa tuko na soko kubwa ya China ya watu 1 billion people. We can now export our tea, our coffee, our agricultural products duty free, quota free. Siku karibu 12, 13 iliyopita nilikuwa naongea na Secretary of State wa Marekani. Pia tumekubaliana na Marekani tunamalizia bilateral trade agreement, ndio pia tuhakikisha kwamba soko ya Marekani is available for our products from Kenya. That is what the next horizon tunafungua. Kina mama, mnanielewa? Yes. So mimi sina wasiwasi ya kwamba vile tunaenda kilimo yetu itaweka pesa kwa mfuko ya wakulima. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wale wa sukari, wale wa mahindi na wale wengine wote. Tunaelewana? Jambo la tatu mliniambia nifanye ni kuhakikisha ya kwamba masomo ya watoto wetu iko sawa sawa. Nyinyi mnakumbuka wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi tulikuwa na shida tatu ya mambo ya elimu. Wazazi walikuwa wanalalamika CBC inawafanyisha mtihani kila jioni. Mtoto anasema nimeambiwa tengeneza gari, nunua box, fanya hii, fanya ile. Ama si ndio? Mkasema hii CBC inyoroshwe. Mimi nimekuja hapa, nimeanzisha jopo, nikalete professionals, tukapanga. Sasa hiyo CBC ilikuwa inasumbua wazazi na kusumbua walimu na kusumbua watoto, tumenyorosha, sasa iko sawa sawa. Shida ya pili ilikuweko kwa masomo ilikuwa ni walimu chache. We had very few teachers. Tulikuwa actually na shortage ya wakulima 116,000. Nini tumefanya? Kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. The highest employment of teachers in Kenya's history. Kama kuna viongozi wa walimu katika hii mkutano, they will bear me witness. We have hired the highest number of teachers in Kenya's history. Hii Januari peke yake tumeajiri walimu 24,000. Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, we will hire another 20,000 teachers. Kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma kwa sababu hakuna walimu shuleni. Tunaelewana? Pia jambo la tatu tumefanya kwa mambo ya elimu ni kuhakikisha kwamba there are enough learning spaces. Yaani kuna madarasa ya kutosha ya watoto wetu. Kwa miaka 3 tumejenga madarasa 23,000 mpya kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata nafasi ya mahali pa kusoma shuleni. Na jambo la nne tumefanya kwa mambo ya elimu ni kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa university na wale wa Technical Training College na wale wa KMTC pia tunawashughulikia, kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa ya ile capitation na funding model ambayo ilikuweko. Sasa tumebadilisha, tumetengeneza ile inaitwa student centered funding model, ambayo leo ukiuliza vice chancellor yeyote wa university yeyote atakuambia they now have a sustainable funding model that is giving enough resources for our universities to be able to teach all our children. Tunaelewana jameni? Jambo la nne mliniambia nifanye, I must give an account. Na hiyo mambo yote mliniambia nifanye iko kwa manifesto. Na mkienda kuangalia kwa manifesto, mimi na implement page by page, paragraph by paragraph, mpaka ile full stop ya mwisho. Nihakikishe ya kwamba ahadi nilikubaliana na Wakenya nimetimiza. Tunaelewana jameni? Jambo la nne ama mlinieleza ni kwamba nisuluhishe maneno ya matibabu. Watu wengi kwa muda mrefu ilikuwa uuze shamba yako ama ng'ombe ama mali ndio uende ulipe gharama ya hospitali, si ndio? Ile NHIF ilikuweko, ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi, watu wako na uwezo na watu wako na pesa. Tukasema sio wale wenye kazi na uwezo na pesa peke yao wanakuwa wagonjwa, hata mwananchi wa kawaida anakuwa mgonjwa, na lazima tuwe na mfumo ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa. Nikawaambia tutabadilisha NHIF, tutakuwa na mpango ambayo itashughulika na kila mtu. Leo kwa mpango wa SHA, Wakenya milioni 30 wamejisajili ndani ya SHA. Kwa mwaka mmoja tangu tuanzishe SHA, tumelipa gharama ya bilioni 121 kwa mahospitali Kenya. The highest ever paid amount to hospitals in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake, hatutaki tena mtu auze mali yake ama ng'ombe ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Mwananchi bora amejisajili ndani ya SHA. Kwanza nyinyi mlio hapa mmejiandikisha ndani ya SHA ama mko tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA. Oh, bas, very good. Naona mko chonjo sana mbaya, kumbe nyinyi watu mnaelewa mambo. Mmejiandikisha hapo ndani ya SHA? Sikizeni kina mama. Unajua maneno hii Kenya ni mingi. Leo I can say with confidence, ukienda kwa kijiji fulani utakuta mtu amesema nimelipiwa 20,000 na SHA, nimelipiwa 50,000 na SHA, familia fulani wamelipiwa 200,000, mtu fulani amelipiwa shilingi milioni 1. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasikia maneno kama haya zamani? Yes. Sijui kama tunaelewana. Lakini mnajua hapakosi watu ambao bado wanaendesha propaganda. Oh, porojo, unajua SHA haifanyi. Kwa sababu huyo mwenye anasema SHA haifanyi kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa ndiye ajue kama inafanya ama haifanyi. Nyinyi mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa. Ndio unasikia wengine, hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo.
Kwa sababu mimi nataka niwaeleze, hawa wanao wanatuambia hiyo porojo yao sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao ndio walituambia ati Bomas imeuzwa kwa Waturuki. Leo Bomas inajengwa na itakamilika miezi miwili mitatu inayokuja. Wakatuambia ya kwamba barabara ya Mau Summit kutoka hapa Rironi ati hata wheelbarrow hawajaona, hakuna kitu inaendelea. Hiyo Mau Summit barabara hiyo, kama kuna watu walitoka kule, mlipitia hapo, mliona inaendelea ama haiendelei? Si inajengwa? Msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa porojo na propaganda tutawaaibisha na ukweli na tutawaaibisha na matokeo. Nyie mnanielewa? Tumelipa the highest amount paid by any social security in the Republic of Kenya using SHA. Kwa hivyo hawa wengine ni watu wanaongea na wachawi na waganga, wanaenda kuwaambia huko msituni, lakini the facts are stubborn. Families every day, SHA is paying for families. SHA is paying for individuals every day. There are witnesses across Kenya. And we can only become better. Sasa walimu wote wako ndani ya SHA. They are getting better services than they were getting under the old arrangement. Askari wetu wa polisi na wale wengine kuanzia tarehe 1, which is tomorrow or the day after, watakuwa ndani ya SHA. Because we know what we are doing and we are not playing small time retrogressive politics. We are transforming the nation. Na hawa wengine ambao wanaongea hii porojo mingi, sio makosa yao. Akili yao ni kiwango ya chini, hawaelewi nini inaendelea. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Their capacity is limited, that's the problem. Now we don't blame them. Sawa sawa. Pia tulikubaliana na nyinyi. Mimi najua hapa tuko na wamama, ni kweli ama si kweli? Kila mama anataka mtoto wake akisoma apate nafasi ya kufanya kazi. Si ni kweli? It is the desire of every parent that mtoto ukishamsomesha na bidii, umemlipia karo, ameenda college, amemaliza form 4, ameenda university, pia apate nafasi ya ajira. Si ni kweli? Na niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona vyaelea. Yes, hakuna kitu inaelea kama haijafanya nini? Kama haijaundwa. You must have a deliberate, intentional plan on how to create jobs. Haiwezi tu kuwa kazi itapatikana kiholela, lazima ipangiwe. Na ndio tukawa na mipango mara 4 ya kupanga ajira ya watoto wetu. Mpango ya kwanza ni mpango huyu Mama Alice ananisaidia kutekeleza. Mpango ya affordable housing, mpango ya kujenga masoko, mpango ya kujenga hostels and the whole environment around public infrastructure. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tumekuwa many places. Mimi nilikuwa na Alice in the last 20 days, 15 days. Nilikuwa na Alice, tulienda Kakamega tukapatiana manyumba. Tukaenda Nandi tukapatiana manyumba. Tukaenda Kisumu, manyumba ilikuwa huko. Tukakuwa hapa Thika juzi. Kazi hiyo inaendelea. Leo tunajenga manyumba 250,000 mpya. Sikizeni kina mama, wale vijana tumeajiri kwa hiyo mpango ni vijana 640,000, 640,000 in that program alone. Ni mnanielewa? Vijana ambao miaka 3 iliyopita hawakuwa wanafanya kazi, hawakuwa na kazi. Na hawa ni vijana architects, engineers, carpenters, masons, electricians, plumbers na wengine wengi kule mahali pote. You know? Na hiyo kazi inatupatia nafasi ya ajira. Mpango ya pili ambayo tumefanya ni kufanya kazi inaitwa digital jobs. Kuna kazi nyingi ambayo inapatikana duniani kote. Watu wanataka vijana wa Kenya wa kufanya kazi. Vijana wanafanya kazi from Kenya, lakini wanafanya kazi kampuni iko nje. Hiyo mpango sasa ya vijana, leo tunaajiri vijana kwa digital apps, kwa Jitume centers, kwa ICT hubs yenye iko kwenye colleges. Zingine tunaajiri kwa BPOs, inaitwa business process outsourcing. Tuko na vijana zaidi ya 300,000, 300,000 young people today are working on the digital jobs platform. Ukienda hapa Ruiru hapa, utakuta kampuni inaitwa CCI. Kwa building moja iko vijana 5,000 wanafanya kazi ya mtandao. Mimi nilienda pale kuifungua. Na tuko na kampuni kama hizo 20. Juzi tulisign kampuni nyingine ya Marekani. Tuko na kampuni kubwa inaitwa Teleperformance, the largest BPO company in the world. Imekuja Kenya, ina operate kutoka hapa Westlands. So we are growing that kwa sababu tunataka hawa vijana ambao tunawasomesha pia kama serikali tuwe na mpango ya mahali watapata nafasi ya ajira. Jambo la tatu, tuko na overseas employment. Katika wizara yetu ya labor, na wabunge wenu wanajua, katika wizara yetu ya labor, na mimi nashukuru wabunge wako hapa, kina mama hapa. Huyu mama anaitwa Jerusha Momanyi kutoka Nyamira, pigeni makofi. Huyu mama anaitwa Eve Obara kutoka Homa Bay. Na huyo mama anaitwa Christine Ombaka kutoka Siaya. Na ni wamama wa maendeleo ya wanawake na wabunge wale wengine. Nikiongea na nyinyi hapa, hiyo mpango ambayo tumefanya ya vijana wa Kenya ambao wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, tumepanga ya kwamba number 1, wakitaka passport, passport inapatikana ndani ya siku 3. Kama hawana tikiti, tunawalipia tikiti. Sikizeni kina mama, hapa nikisimama na nyinyi, vijana 540,000, 540,000 young people in the last 3 years are now working in overseas employment jobs that we have structured. Na ile kasumba ya zamani, vijana wetu wanaenda huko, wanaenda kufanyishwa kazi ambayo sivyo. Sasa tumekubaliana tunaandika bilateral labor agreement with every country Kenyans are working. Ndio tuhakikishe kama kuna shida tunaweza kuwafikia na wasidhulumiwe, walipwe ile pesa ambayo iko katika employment letter, na tuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Tunaelewana? Nyinyi mnaelewa pia ya kwamba kuna vijana wengi sasa tumekusanya na tunawaweka katika mpango wa Nyota. Tumetumia bilioni 5 kupatia vijana wetu 50,000 50,000 50,000 50,000 waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo. And we are going on and on and on to create opportunities kwa vijana wa taifa letu la Kenya.
Nikizungumza na nyinyi leo, 1.8 million, 640,000 kutoka affordable housing, 540,000 from export, overseas employment, 300,000 from digital jobs. A total of 1.8 million young people are working in Kenya in 2026 who were not working in 2022. Na bado tunasongesha mbele. We are creating new opportunities, we are creating new avenues. Na ni vizuri niwaeleze kwa sababu mimi ni mfanyikazi ya taifa letu la Kenya. Na mmenipatia nafasi ya kubadilisha taifa letu la Kenya. So we are creating opportunities for employment for young people. We are expanding horizons. We are creating more opportunities. Na mimi nafurahi ya kwamba maendeleo ya wanawake. Leo mmekuja hapa, mmenipatia nafasi niwaeleze mahali tumefika katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hapa mbele kuna mambo matatu lazima tufanye ndio tufike ile Singapore tunasema, si ndio? Hapa mbele. Number one, tunataka kuhakikisha kwamba mambo ya barabara, bado hatujakuwa na barabara ya kutosha Kenya. Nikienda kila sehemu ya Kenya, Mheshimiwa Rais, tunataka barabara ya kufika mahali fulani. Pale haipitiki, pale haina daraja, pale bado tuko na shida. So kutoka Kenya iwe uhuru, tumejenga barabara ya lami kilomita 20,000. Kilomita ngapi? 20,000. Sasa tuko na mpango ya kujenga kilomita 28,000 kwa miaka 7 ijayo. Ni mnanielewa? Yes. Na tuko na mbinu na mpango na pesa ya kufanya hiyo kazi. Jambo la pili, tunataka kuzalisha chakula ya kutosha. Bado wananchi wengi wa Kenya bado wanalala njaa. We still have too many homes that do not have enough food. Na ndio sababu nimesema tunataka kujenga dams 50 zile inaitwa mega dams, 200 ambazo zinaitwa medium sized dams, na 1,000 zile zingine zinaitwa micro dams. Ndio tulete ekari milioni 2.5 kuzalisha chakula. We must get rid of hunger in Kenya in a permanent way. Unajua, there is nothing, hakuna kitu mbaya zaidi kuliko njaa. Ni mnanielewa? Yes, tumefanya bidii. Bei ya unga imetoka 250, sasa iko po 140 hapo. Lakini bado kuna watu hawapati chakula ya kutosha. And that is why the next thing we must do is we must do water harvesting, water storage, irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha na pia tupate bidhaa ya kuuza nje ya Kenya ndio tuweze kupata pesa. Alafu jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha. Bado manyumba nyingi iko giza. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni, hatuna stima ya kutosha. Ndio tumesema tunataka kuzalisha umeme 10,000 megawatts, new megawatts in the next 7 years. Ndio tufikishe stima kila sehemu. Na vile vile tuwe na stima ya kutosha ya kuendesha viwanda nyingi. Ndio tupate nafasi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, ndio tuweze kuondoa umaskini. Tunaelewana jameni? So hiyo ndio kazi mimi nataka tufanye. Ile ingine tumefanya imefika mahali hapa, lakini we want to take it forward. Ndio hata unaona wale tunashindana na wao na waeleza, nyinyi semeni mpango yenu. Hii ndio mpango yangu. Hii ndio mpango yetu. Tafuteni sera, tafuteni agenda, tafuteni maono, tafuteni mpango, ndio tuweze kushindana.
Lakini wengi wao ni matusi, propaganda, ukabila na chuki na mambo mingi ambayo haina maana. Lakini ni sawa. Nimewaambia hapa mbele kina mama, si nyinyi ndio watu wa kupanga mambo? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge na women rep na governor na senator na rais anachaguliwa na nani? Si ni nyinyi? Niwaulize, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnamchagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi amefanya? Mnamchagua kwa sababu ni mtu wa kabila lenu ama kazi amefanya? Mnachagua kwa sababu ni mtu anajua kutusiana ama kwa kazi amefanya? Si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio unaona hawa watu wengine nashinda nao nawauliza saa zingine, toeni track record yenu. Yes, kila mtu, kila kiongozi akuja na track record yake. Kama wewe umekuwa kiongozi miaka 20, toa track record ya miaka 20. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, toa track record ya miaka 10. Kama umekuwa kiongozi miaka 40, toa track record ya miaka 40. Lakini wengi wao wanasema, hata nilisikia mwingine jana na juzi, anasema, oh, unajua, akaulizwa, sasa wewe wa miaka nyingi hii, sema mambo yako. Akasema, oh, unajua hii miaka 40 nimekuwa around, lakini ile kitu ya muhimu ni kwamba mimi bado niko tu hapa. Sasa my friend, eh? Our competitors need to be a bit more serious. Ama namna gani? After almost half a century of being a leader, the only thing you can say is that you are still around. You have no record of what you have done in 50 years. Sijui kama tunaelewana. So, si kila mtu atakuja na track record jameni. Ama namna gani? Yes, kila mtu akuja na track record yake. Hawa na wananchi wako na akili, watajua ni nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na maono, nani ako na agenda, na nyinyi ndio mtaamua. Ama namna gani kina mama? Iko haja ya kusumbuana? Iko haja ya matusi? Iko haja ya kuitana majina? Si hakuna haja. Kila mtu afanye nini? Afanye kazi, alafu kazi yako ndio itapeleka kwa wananchi. Ama namna gani? Mwisho, katika hiyo kazi yote tunafanya, mimi nawaomba ndugu zetu wa Kenya, nawaomba tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini ama sehemu watu wanatoka. Tushirikiane, tuwe pamoja. Na kina mama, nyinyi ndio kiungo ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Yeah? It's the women of Kenya that is the fabric that is going to bind the people of Kenya together. Si tunaelewana? Na mtu asiendeshe maneno madogo madogo. Sikizeni. Hapa Nairobi, najua wakati nilisema bottom up walikuwa wanafikiri ni slogan ya siasa. No. Ilikuwa ni kubadilisha. Leo tunajenga soko 500, huyu mama Alice, soko 500 katika taifa letu la Kenya. Why? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara ndogo ndogo akiwemo mama mboga pia tuwe na mpango ya mahali atafanya biashara, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna cold room, kuna crash, kuna storage, ndio pia biashara yao iinuke. Ni kweli ama si kweli? So we are building markets across Kenya. Na wengi wa wafanyabiashara katika hiyo masoko ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Yes, majority of the traders in our market infrastructure are women. Watu wa Nairobi walikuja kuniona hapa Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Gikomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa, tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea, msikuwe na wasiwasi hapo. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao, na wao wenyewe wamesema jana ya kwamba wanakubaliana na serikali soko ya Gikomba ijengwe. Nyinyi mnanielewa? Na soko ya Gikomba, hakuna serikali imefikiria soko ya Gikomba. Ni mahali wale wa traders wa pale kukinyesha wanavaa gumboot kwa sababu pale ni matope, sewage inaenda kwao. Wafanyabiashara, wanunuzi wao hawakuji. Shida kubwa. But I am promising them. Mimi nimewaeleza hiyo Gikomba nitaibadilisha iwe soko ya kisasa na watafanya biashara mahali pazuri. Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine. Alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo hapo Gikomba. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tajenga soko ya ghorofa 7 pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Nyinyi mnanielewa? And the traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza. Akasema sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba. Wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe. For the first time, there is a government that is thinking about ordinary citizens. There is a government that is thinking about Gikomba in a way of investing money. Pale tunaweka na huyu Alice yuko hapa, and I have given him clear instructions. Tumechora vizuri, iko soko chonjo pale. Tutajenga soko hapa, watu watashangaa. Yes, we are very serious people bana. Sisi hapana watu rejareja ya kuongea siasa ndogo ndogo ya fitina na ujinga. We don't have that time. Sisi tunaelewana? Tunaelewana? Oh, nilikuwa nasikia mmoja jana anasema, oh, unajua rais anapiga wafanyabiashara vita, oh, sijui nini, wa kabila fulani. Wewe mtu ya ukabila, peleka ukabila yako mbali. Mimi niko na mpango na wafanyabiashara wa Gikomba na tunawafanyia vile tulikubaliana na wao. Nyinyi mnanielewa? And I am very clear. Mimi, huyu Alice Waziri, PS wangu Bwana Mwaura, tumekubaliana what we are going to do. And we are going to change this country. Sikizeni kina mama.
Rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ndiye aliweka msingi wa taifa letu la Kenya, tukawa nchi huru. Rais wetu wa pili akakuja akajenga kwenye msingi huo, tukapanua mambo ya elimu, tukaongeza maendeleo. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akatusaidia kusukuma mambo ya muundo msingi, barabara na kazi ikaendelea. Rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akasukuma maendeleo, tukajenga barabara, tukazidisha kilimo. Akasema tuwe na, Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary. Uhuru akakuja akasema 100% transition. Mimi nikakuja nikasema 100% transition na free primary haiwezi kuendelea kama hakuna elimu, kama hakuna walimu na kama hakuna madarasa. Nikakuja nikajenga madarasa, nikaongeza walimu, si ndio? Na unajua mimi nimeamua ya kwamba Kenya tutaibadilisha. Yes, ile mambo yote ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya, ile maamuzi yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuamua, kwa sababu Mungu amenipatia hii nafasi. Na unajua Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na miaka imesonga songa, si ndio? Aha. Moi naye akakuwa hapo akasukuma. Kibaki naye akakuwa rais, kidogo afya ikamsumbua, lakini alifanya kazi kubwa. Uhuru naye akakuja akafanya kazi kubwa. Unajua mimi I am in a very unique position. And that is why I have to make all the difficult decisions for our nation to move forward. Kwa sababu gani? Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number 2, mimi nimesoma vizuri. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD? Nimesoma vizuri. Na number 3, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe 3 terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes. Unfortunately for me, I don't have an excuse, neither do I have a reason not to make the decisions to change our nation. Na hii nchi yetu itabadilika. Hata nyinyi mmeanza kuona kwa macho yenu. Walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea. Leo barabara zetu zote zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi barabarani. Leo affordable housing walikuwa wanasema haiwezi kufanyika. Go to any part of Kenya today, kuanzia Nairobi hii, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Murang'a, Nakuru, Eldoret, Busia, Kisumu. Ukisimama Kisumu, nyumba ya ghorofa 24 affordable housing iko katikati. Homa Bay, Kakamega, Northern Kenya, Kitui, nilikuwa wote. Nyinyi mnanielewa? Kenya is changing, my friends. Soko tunajenga kila mahali. Nyinyi mumeona masoko ikijengwa ama mjaona? Si ndio? Yes, we are changing our nation. And that is what leadership is supposed to do. Hiyo ndio kazi ya uongozi, kubadilisha nchi. Sio ukabila, sio chuki, sio hiyo. Na mimi nataka niwaeleze ya mwisho. Kina mama hoye. Kina mama hoye. Sikizeni. Hii Kenya 2027, hii Kenya yetu hii Wakenya wote, it is my prayer, it is my plan, it is my hope that in 2027 nchi ya Kenya itapiga kura kwa amani. In 2027. Na itapiga kura kwa umoja. Itapiga kura kwa umoja. Watu wa Nyanza watapiga kura pamoja na watu wa Western. Na watapiga kura na watu wa Rift Valley pamoja. Na watapiga kura na watu wa Central pamoja. Na watapiga kura na watu wa Northern Kenya pamoja. Na watapiga kura watu wa Eastern pamoja. Na watapiga kura na watu wa Coast pamoja. Sisi wote tutapiga kura pamoja kufukuza ukabila kabisa na kuondoa chuki katika taifa letu. I am confident and I believe in it that the 2027 vote will be a vote to unify the country of Kenya na kuondoa kasumba na kisirani ya siasa chafu ya ukabila na chuki. Sote tutatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? That is my hope and prayer, and I am working hard towards it to make sure. Tunaelewana? Si mnaona leo hapa tukiwa hapa, hata wale watu hawakupiga kura na sisi 2022, leo mnaona iko dalili tutapiga kura pamoja. Mumeona hiyo dalili? Yes. Kwa sababu tumetafuta mahali tutapiga kura pamoja. The opportunity we have is in 2027. We will vote a unity vote to bring the country together. Kwa sababu umoja ni nguvu. Once we are united, we will take this country to the next level. Kina mama hoye! Maendeleo ya wanawake hoye! Mnasema tuunganishe taifa letu jameni? Mnasema tuunganishe, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tusigawanyike, tusimame pamoja. Wangapi wanasema tufanye hivyo pamoja jameni? Pamoja, pamoja, pamoja. Very good. Wacha nimalizie kwa kusema maneno matatu maendeleo ya wanawake wameniuliza. Ya kwanza, mumeniuliza ya kwamba mko na chairman wenu Mama Rahab ameniambia kuna matatizo kidogo ya mambo ya tax. Kuna hapo ushuru kidogo inawasumbua ya karibu milioni 90. Mama Rahab, hiyo milioni 90 nitatafuta namna serikali iwalipie. Si ndio? Tatafuta namna. Najua yule mtu wa ushuru, nilijaribu kumwambia ule mtu wa ushuru, ule mtu wa ushuru akasema hapana, ule Zakayo mwenyewe, wacha wale mmenibandika Zakayo, kuna Zakayo mwenyewe. Si ndio? Yule Zakayo mwenyewe alikataa. So wacha nitatafuta pesa tuwalipie. Jambo la pili, kina mama pia wa maendeleo ya wanawake wameniuliza ya kwamba wanataka sako yao tupange vizuri. PS wangu yuko hapa, Bwana Kilemi. Bwana Kilemi, pangana na Mama Rehab, kila county tuhakikishe what we do, Kilemi, tumekubaliana na huyu Kilemi, tutawatengenezea a digital platform. Alafu hiyo digital platform tutawapatia milioni 250 ya sako ya kina mama wa maendeleo ya wanawake. Sawa. Na wewe Bwana Kilemi, vile tumefanya na wale watu wengine wote, hawa wamama wa maendeleo ya wanawake ni wamama wazalendo wa taifa letu la Kenya.
Wamechangia sehemu kubwa ya katika maendeleo ya taifa letu. Wamekuwa mentors ya hawa wasichana wetu na viongozi wengine wote ambao wametufuatilia. So serikali tutatoa milioni 250 tuweke katika SACCO ya maendeleo ya wanawake. Jambo la tatu, mumesema mko na ardhi katika sehemu mbalimbali. Mama Alice, keti chini na hawa akina mama tuwasaidie kudevelop hizo plot zao katika program ya affordable housing. We'll create a model. Sikizeni, unajua pesa ya affordable housing ni pesa ya Wakenya. Kuna model ambaye tutaweka pale mahali tutasaidia nyinyi kudevelop hiyo shamba, lakini tukisaidia nyinyi kudevelop lazima turudishe pesa ya serikali saa ile tumedevelop, alafu tutawaachia muendelee na mali yenu. Tumeelewana jameni? Alafu ya mwisho ni ile patron wetu Beth Mugo amesema mambo ya two-third gender rule. Wakati nimeingia ofisini hapa nimeandika barua to parliament na tumekubaliana na bunge ya kwamba kwa vyovyote tayari kupitia kwa ile mazungumzo ya NADCO pale ndani sasa iko maneno ya two-third gender rule, tayari sheria iko bunge. Kumekuwa na matatizo kidogo ya vita kati ya bunge la Senate na bunge la kitaifa. Tumekubaliana ya kwamba tukitumia mfumo wa broad based tutaweka kamati zote mbili ya National Assembly na ya Senate pamoja, ndio tutafute makubaliano ya vile hiyo project ama hiyo program ya NADCO isonge mbele, ndio tuweze kutimiza azma yetu ya two-third gender rule, kwa sababu ni wazi ya kwamba tukiwaacha kina mama nyuma katika uongozi wa taifa letu la Kenya, sisi tutakuwa the poorer. We will lose if we leave a big section of Kenya behind as we develop the leadership of our nation. So I will work with Parliament. Najua hawa Alice amesema hapo vile nimesukuma affordable housing imepita, nimesukuma isha inasonga, nisukume pia two-third gender rule ipite. So nitasaidiana na kila mtu. Unajua ile bunge naye iko na maneno, lakini nitafanya bidii. Si namna hiyo? Si mtaniombea pia nipate nafasi ya kupanga panga. So wacha nisiseme kuzidi hapo. Nimefurahi sana kuwa kati yenu, kuwasikiza na kuwakaribisha hapa katika Ikulu. Nawaomba kina mama, nawaomba muombee taifa letu la Kenya, muombee watoto wetu. Tuko na changamoto ya mambo ya madawa ya kulevya, tuko na changamoto, tumeweka mpango kamili. Nilisema wakati wa mwaka mpya mwaka huu ya kwamba tutaweka mipango kamili ya kuzuia wale wanatuletea madawa, wale wanaingiza mambo ya pombe haramu katika taifa letu la Kenya, and we are making very good progress in dealing with matters of alcohol and matters of drug abuse. NACADA has undertaken that responsibility. We have put together a whole of government approach. Mimi nawauliza kama kina mama, as the primary holders of families, tusaidiane pamoja na nyinyi ndio tuweze kuokoa watoto wetu na vile vile tuweze kujenga a strong nation called Kenya.
Kwa hivyo mkirudi nyumbani si mtasalimiana jameni? Mtasalimia wazee na watoto na jamaa zenu na kule kwingine kote. Si namna hiyo? Tumeshakubaliana? Tumekubaliana? Bas, sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka tutaongea baadaye. Nataka tumalizie hapo na niwatume nyumbani na salamu nyingi sana. Mtanifikishia salamu jameni kwa familia zenu na watoto wenu na vijiji zenu, kila mtu. Sasa,